Neno la Mungu kwa mujibu wa kiongozi kalenda ni kutoka Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango ule wa 14 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 21. Lakini pia ujumbe huu unapatikana pia katika Yohana 6:1 hadi 14. Ujumbe huu unapatikana pia katika Marko 6:30-44. Ujumbe huu unapatikana pia katika Luka 9:10 hadi 17. Kwenye Injili zote ujumbe huu umeandikwa, lakini kwa kusoma tunasoma katika Mathayo. Na Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo na watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu akawahurumia. Akatoka akaona mkutano mkuu akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha kupita. Uwaage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, leteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akatwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akamega ile mikate akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto. Nao waliokula walikuwa wanaume 5,000 bila wanawake na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaangalia somo la jana, yale maneno ya kwenye kiongozi kalenda. Moja ilikuwa ni Zaburi ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nilibarikiwa na maneno hayo. Na lingine ilikuwa ni Marko 11:24, maneno ya jana, nilibarikiwa na hayo. Kwenye Zaburi 5:1 hadi 2 palikuwa na maneno haya: E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukaangalie kutafakari kwangu, usikie sauti ya kilio changu, E mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Kwenye Marko ikawa, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Jana nilibarikiwa sana na maneno hayo. Niliposoma habari hii wakati kwenye Injili zote nne wameandika maneno Yesu alisha watu 5,000, zile Biblia ambazo wanaandika vichwa. Wengi wameandika hivyo kwamba Yesu alisha watu 5,000. Nikajiuliza nilipotafakari juu ya ukarimu huo wa Yesu ambao alikarimu chakula watu 5,000 na bila wanawake na watoto. Na wachambuzi wengine wanasema yamkini ilikuwa 12,000. Nikawa najiuliza kwamba ningekuwa naweka kichwa ambayo na kichwa kilichopo ningeandika nini? Nikajaribu kwamba ningeandika faraga na Mungu, lakini nikaacha. Nikajaribu tena kufikiri kwamba yamkini niandike hivi: uwezo wa maneno na matendo katika utambulisho wa ufalme wa Mungu. Kwa nikaandika hivyo kwamba uwezo wa maneno na matendo katika kutambulisha ufalme wa Mungu. Yaani kila unapotamka na kila unapotenda iwe ni katika kutambulisha ufalme wa Mungu. Na tunapoangalia mahali hapo kwamba watu 5,000, lakini ungesoma kwenye Marko 8:1 hadi 14 na Mathayo 15:32 hadi 39, huko ameandika walilishwa watu 4,000 bila wanawake na watoto. Lakini huko kwenye Marko 8:1 hadi 10 ulikuwa ni mkutano wa siku 3. Lakini hapa tunapozungumza habari za watu 5,000 ilikuwa ni mkutano wa siku moja. Nikawa ninatafakari kwamba katika habari hii, mbali na kuweka maneno hayo, nini tufanye ufupisho? Nikajaribu. Mbinu zetu zina ukomo. Mbinu zetu zina ukomo, ila imani yetu kwa Mungu ina utimilifu wote. Mbinu zetu zinafikia mahali, lakini imani yetu kwa Mungu inavuka mahali ambapo ujuzi wetu unafikia. Nikaendelea kushangaa niliposoma habari hii, na nikaona kwamba katika maisha ni vizuri tukatambua pamoja na wingi wa mahitaji ya wahitaji, pamoja na uchache wa rasilimali vitu na watu, pamoja na changamoto ya miundo mbinu inayoweza ikamkabili anayekabiliwa, lakini Mungu hawezi kuzuiliwa na hayo yote kutenda mapenzi yake mchana na usiku. Wawepo wahitaji wengi wanaohitaji wanachohitaji kwa Mungu. Iwepo hali ya uchache wa rasilimali vitu na rasilimali watu. Iwepo changamoto ya miundo mbinu inayomkabili anayekabiliwa na hayo mambo, Mungu kamwe haimzuii kutimiza mapenzi yake katika mazingira hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja na maswali kama ifuatavyo. Na swali la kwanza likawa na maneno haya: unafikiaje malengo yako Katika utofauti wa mitazamo ya watu wanaokuzunguka? Hilo likawa ni swali la kwanza. Unafikiaje malengo yako unapokabiliana na utofauti wa mitazamo ya watu wanaokuzunguka? Na swali la pili likawa, unapokeaje mabadiliko ya maslahi mapana katika maamuzi yako? Yanapokuja mabadiliko unafanyeje? Uko tayari kubadilika? Hauko tayari kubadilika? Utakuwa dynamic au static? Ikawa hivyo hilo swali. Nikatafakari jambo lingine. Unautii kiasi gani kupokea maelekezo unayopewa na mtoa maelekezo? Lakini swali la mwisho ikawa, kipi bora, kuweka imani yako kwa vitu na muumbaji wa vitu? Kungekuwa ni kujibu, ungejibuje? Habari hii yamkini angekuwa ni mtu mwingine, angeliweza kuzungumza kwamba ubaguzi haukubariki, ila utu wa mtu uheshimiwe. Kwa nini ubaguzi haukubariki? Tunaona mahali hapa anazungumza watu 5,000 bila wanawake na watoto. Huu ni ubaguzi. Yamkini mwingine angesimama na habari kwamba ubaguzi haukubariki, ila utu wa mtu aheshimiwe. Na kama ni ubaguzi wa mahali, mtu anabaguliwa kwa ajili ya chama chake, yamkini mtu anabaguliwa kwa ajili ya dini yake, yamkini mtu anabaguliwa kwa ajili ya kabila lake, yamkini mtu anabaguliwa kwa ajili ya maumbile yake. Lakini ubaguzi haukubariki. Maumbile ya mtu vyovyote alivyo, awe na changamoto ya maumbile, awe wa kike awe wa kiume, huyu ni mfano wa Mungu, huyu ni sura ya Mungu. Awe na changamoto ya maumbile, vyovyote alivyo, ubaguzi haukubariki. Ni lazima mtu apewe heshima ya utu wake vyovyote alivyo, kokote anakotoka, haijalishi anatoka wapi. Nilibarikiwa enzi za mwalimu akasema hatumchagui mtu kwa ajili ya kabila lake, kwa ajili ya dini yake, bali tunamchagua mtu ambaye atakuwa mzalendo katika taifa hili. Ubaguzi haukubariki. Na kama ni hivyo, hii habari ya watu 5,000 ni taratibu zao, mila na desturi zao, hata ikawa hivyo, lakini wanawake walikwepo na watoto walikwepo. Kwa watu ni wanaume, lakini hawa wa kiume na wa kike ni mfano wa Mungu na wote walihudumiwa. Yamkini angekuwa mtu mwingine angeliweza kuzungumza namna ya kusikiliza kero za watu na kutatua matatizo yao. Yamkini. Kwa nini? Maana tunamuona Yesu katika habari hii. Ni habari ambayo Yesu mara baada ya mitume kutumwa kwenye huduma ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, wanatoa taarifa ya huduma ambayo wamehudumia watu, na mara pengine wameeleza, tulienda huko tulikwenda, mapepo yanatutii, wakafurahi walipolitaja jina la Yesu, watu walipofunguka. Lakini Yesu akaongea neno la ajabu, msifurahi kwa kuwa mapepo yanawatii, lakini furahi endapo majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Likawa ni jambo la baraka Kwamba kama mapepo yanakutii, kama watu wanakushangilia, isijarishe hilo, lakini ijarishe kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Walipotoa taarifa namna hii, Yesu akaona amefanya kazi vizuri, na ndiposa kwenye habari tuliyoisoma anawaambia waende faragani wakapumzike. Kupumzika ni jambo la muhimu. Kutenga muda wa utulivu ni jambo la muhimu. Yesu anawaambia wanafunzi wake waende faragani, wakajimimine kwa Bwana, wakapata tafakari mbele za Mungu. Kwa nini waende faragani? Anatamani hii kazi walioifanya waende wakapate nguvu mpya mbele za Mungu. Yesu ndiye mwanzilishi wa faraga, muda wa utulivu na Mungu. Na wewe ni shahidi unaposoma katika ile Mathayo 4:1-11, alipokuwa anakabili huduma kwa mara ya kwanza, akapanda mlimani kwa maombi ya siku ambazo ni 40, amepanda mahara pa utulivu. Wewe ni shahidi, alfajiri na mapema Yesu kwa nyakati tofauti alienda mahala pa utulivu akimwomba Mungu. Wewe ni shahidi, hata kabla ya kuchagua wale mitume aliomba usiku na mchana ili aweze kuwachagua wale thenashara. Yesu amewaambia wale mitume, twende faragani mara pa utulivu tukamuombe Mungu. Kwa nini? Alijua nguvu ya maombi, kwamba katika kumwomba Mungu, ni maombi ambayo yanavuka ukuta. Kwa akawaambia twende faragani, maana alijua hata upatikanaji wa wao ni kupitia maombi. Ninashangaa mtu akibeza kuomba. Ninashangaa mtu akidharau maombi, wakati Yesu yeye mwenyewe maombi ilikuwa ndo maisha yake mazima. Hata alipokuwa anakabili msalaba aliomba namna ya kukabili msalaba, maana katika hali ya kawaida haikuwa rahisi. Kwa hiyo maombi yanatuwezesha kustahimili katika hali ambayo hauwezi kustahimili. Na unaweza ukamsikia mtu akisema mimi sina kipawa cha kuomba. Hayuko mtu asiye na kipawa cha kuomba. Kila mfuasi wa Kristo anayo nafasi ya kuomba. Unatumia muda gani kuomba? Hiyo ni habari nyingine, lakini kila mtu anayo nafasi ya kuomba. Na maisha ya maombi ni sawa na samaki majini. Uhai wa samaki ni maisha majini. Nje ya maji samaki ajapoitwa samaki, ukimweka nchi kavu atakuwa samaki, lakini aliyekufa. Maisha ya samaki ni majini. Maombi ndo maisha yetu. Yesu Kristo tunayemfuata wa Kristo, yeye mwenyewe aliomba. Kila aliyolikabili aliomba, alipouelekea msalaba aliomba. Na ndiposa hata habari hii anawaambia twende faragani ili tukaombe, ili tukae na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayakwepeki kwa kila mtu. Swala naomba muda gani, hiyo ni biashara ya wewe na Mungu, ni biashara yangu na Mungu. Lakini maombi ndiyo maisha yetu ya kila siku. Walipokwenda faragani kuomba, ndiposa tunaona watu wanaofuata. Hawajarishi, haijarishi hali ya Yesu ametenga muda wa utulivu. Nimeshangaa, pamoja na kwamba Yesu ametenga muda wa utulivu, alipowaona watu wanamwendea, hakushikilia aliyoshikilia kwamba nimeshikilia kuomba. Alipowaona watu wanamwendea, lundo la watu wamemfuata, nani mkutano mkubwa wamemfuata, akawasikiliza, akajali hali zao, akajali mahitaji yao.
Watumishi wa Mungu wabarikiwe. Wako watu ambao pamoja na kwamba akitenga muda, linapojitokeza jambo lingine la kiungu, bado yu tayari kukabiliana na jambo hilo. Yesu yeye mwenyewe ametenga muda ili wapate utulivu wa kusemezana na Bwana. Watu wamekuja na shida zao, watu wamekuja na magonjwa yao. Na hata hapa kanisani tungeulizana, nani anaumwa shingo? Nani anaumwa mgongo? Nani anaumwa sikio? Nani anaumwa figo? Nani anaumwa tumbo? Nani anaumwa ini? Nani anaumwa mgongo? Nani anaumwa nyayo? Na wako watu wengine utamsikia akisema ziko nyakati miguu inawaka moto, na ili apate lilifu anaweka miguu kwenye dishi. Oh, katika jina la Yesu, na kila sikiaye namna hiyo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, damu ya Pasaka, damu yenye kutuponya, pokea uponyaji, pokea neema, pokea afya, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa hai. Huyu Yesu watu walipomwendea magonjwa kwa majina yake yote, akawasaidia katika madhaifu yao. Alipoendelea kuchapa Injili, samahani mchungaji, naruhusiwa kusogea huko? Samahani waumini, naruhusiwa kusogea huko? Walipomsogelea hawa watu ambao hawajui ya kwamba Yesu ametamani awe na utulivu na wanafunzi wake. Maana yake watu wana shida zao, hawaoni kama Yesu anatamani awe na utulivu na Mungu. Lakini Yesu alipoona watu wanamfuata akawahurumia, na alipowahurumia akawasikiliza. Yamkini wangekuwa ni watu wanaimba tunataka haki yetu, tunataka haki yetu. Ni haki ipi? Yamkini haki ya bandari. Aliwasikiliza, tunataka haki yetu. Ni haki gani? Aliwasikiliza pamoja na nafasi alionayo, hakupuza kwamba hawa ni akina nani, akawasikiliza. Maana alitatua injili, alivyochapa injili, alivyochapa injili, alivyochapa injili. Ilivyokaribia jioni, wanafunzi kama yamkini kusingizia wengine, japo na wao wamechoka. Mzee, watu wamechoka, waruhusu watu waende kwao. Yamkini wao wamechoka na njaa inauma. Asema siruhusu, wapeni ninyi chakula. Maana amehubiri masaa mengi na imekuwa ni jioni, na ndipo anauliza, wapeni ninyi watu chakula. Wanaona hawana vitu vya kutosha, lakini mbarikiwe wajasiriamali ambao yamkini hata ndani ya ibada hii wako watu wamekuja na vitu. Hata tukienda kwenye mikutano mikubwa ya watumishi wa Mungu wakubwa wahubiri popote, wako wajasiriamali, wako wanaofikiri mambo mara mbili mbili, anakuwa na biashara mahali hapo. Injili inaendelea na biashara inaendelea. Yuko kijana mmoja, Yesu anahubiri, lakini yeye alikuwa na bidhaa yake pale, hakukaa upande mmoja tu, akakaa na biashara yake. Wanasema yupo kijana ana mikate na samaki. Biashara ikafanyika, hakung'ang'ana upande mmoja. Mbarikiwe mnaokwenda, mnapokwenda mnaenda katika mambo ya hali ya mwili na hali ya rohoni. Mikate ikaja na akasema nileteeni hapa hata kama itoshi. Kwa nini walimpa na kwa nini aliomba? Alikuwa naomba kwa maana anahitaji nguvu ya Mungu. Uwe nacho na usiwe nacho, tunamhitaji Mungu. Kwa nini hawa watu Yesu anahubiri wanamtoa kwenye mtazamo wake, lakini akawa tayari? Hawa watu Yesu ametenga muda wa faraga, wenye shida, wenye magonjwa, wenye mahitaji wamemwendea.
Hakung'ang'ana na msimamo wake, hakuwa static, akawa dynamic, akawa flexible, ili namna aweze kuwasikiliza watu, akawafuata watu ili awasaidie watu. Mungu atupe neema kusikiliza watu, hata kama yako maamuzi ambayo chombo kimeamua, watu wakisema nao liko jambo lenye maana ndani, lazima kusikiliza. Yesu alisikiliza watu pamoja na maamuzi aliyokuwa ameyakusudia, lakini bado akapangua na akawasaidia. Waketisheni watu safu safu. Kwa nini alisema waketisheni watu? Haitoshi tu kuhubiri, anasema wapeni watu chakula. Manake tukihubiri, tukiomba, tukisifu, tukiabudu, msosomoro unahitajika, chakula kinahitajika. Hata kama mtu atashuhudia nyumba kwa nyumba toka asubuhi, mchana na jioni, chakula kinahitajika. Fanya ufanyavyo mambo ya kimungu, lakini hata mambo ya mwilini vivyo hivyo, nguvu iwe vivyo hivyo. Manake kama utalalia upande mmoja, utatuingiza matatizoni. Kwa Yesu anawaambia wapeni watu chakula. Nimepiga gospel vya kutosha, lakini hawa watu wanahitaji chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu tunaitwa kupokea malalamiko, mahitaji ya watu, na atendaye ni Yesu. Na Yesu alivyotenda haya, na wengine wakashangaa, ni nani huyu? Hata chakula kidogo, rundo la watu na wakala na kushiba. Na wewe ni shahidi, siku zingine utamsikia mtu, nimekula lakini sijashiba. Kwani hujawahi sema nimekula tu nifanyeje lakini sijashiba? Na wakala wakashiba na kusaza. Wewe zote unakomesha sahani yote na bado hushibi. Lakini Yesu anasema wakala wakashiba wakasaza. Mungu atupe neema, unapokula ule na kushiba na kusaza katika jina la Yesu. Hata kitu ambacho unakiona ni kidogo, na ndio maana yako mazingira mengine unaweza ukaona yamkini mtu amesonga ni ugali, unaoona ni mdogo, hata akikukaribisha unaona hautatosha. Kwa kuwa maombi yameombwa, watu wanakata wanakata wanashiba. Maana mwingine anasema kama chakula hiki ni cha watu watatu, mbona bondo hii ningeipiga peke yangu? Kwa anaogopa kwamba hii haitatosheleza. Lakini maombi yanapopigwa, tutakula tutasaza. Kwa nini? Ndani ya kuomba vinaongezwa, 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 vinaongezwa katika hali ya kuomba. Usiache kuomba. Kwa nini? Katika kuomba kuko kukuzwa, kuko kuinuliwa. Kwa nini? Maana ndiye yeye mwenyewe alianzisha kilicho kidogo, wakala wakashiba wakasaza. Ukapate kula na kunywa na kushiba na kusaza katika jina la Yesu. Na kama wako watu ambao anasema nimekula ili tu mradi, lakini sielewi, najisikia kuchoka tu, oh, hiyo hali na itoweke katika jina la Yesu. Ukale na kushiba na kusaza. Na yako malango mengine twaweza kuwalaumu na wanaotusaidia hivi, ule ungu ligawia watu, ile sukari ligawia watu, ile chumvi ligawia watu, mbona imeisha haraka? Hamjawahi sikia maneno haya? Visiishe haraka katika jina la Yesu Kristo na haya. Yesu alipokea haya mambo, na alipopokea na kuwasaidia, maana aliwaona ni watu ambao kama kondoo ambao hawana mchungaji, akawahurumia. Mungu atupe moyo wa kuhurumia wengine, maana katika ile Wafilipi 2:4 anasema kila mtu asiangalie mambo ya kwake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya watu wengine. Kanisa la Mungu, Mungu atupe neema. Ukishiba wewe, nikishiba mimi, kaa ukijua kwamba wako wenye njaa. Ukimwaga chakula, kaa ukijua kwamba wako watu hata ambacho unaona hakifai, mtu mwingine anasema nani anipe chakula kama hiki?
Tukikumbuka hayo, na ndio maana Yesu akaongea maneno magumu kidogo katika ile Mathayo 25:30 mpaka 40, ukipenda mpaka 44, anaeleza, oh, nilipokuwa na njaa mlinipa chakula, nilipokuwa uchi mkanivika nguo, nilipokuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilipokuwa gerezani mkaja kuniona, nilipokuwa mgonjwa mkanitegemeza. Ni wapi watumishi wa Bwana? Ziko nguo watu wengine, unaweza ukapigia hata deki, unaweza ukajipukutia hata matope, lakini wako watu katika jamii inayotuzunguka, hiyo unayopukutia matope, hiyo unayopigia deki, hiyo ambayo hata umesahau kwamba kwenye kabati nina nguo kama hii, wako watu wanatamani waipate nguo kama hiyo. Kwa anaposema wapeni watu chakula, viko vitu tunavyo hata vimekaa kaa tu, maana hatujajua wako watu wanaohitaji. Yesu kupitia kulisha watu namna hii anatukumbusha tuangalie watu wengine, tuwahurumie watu wengine, tuwasaidie watu wengine tuliona uwezo wa yale tulionayo. Wako watu hawana hata cha uwezo. Mungu atusaidie na atuwezeshe. Wanafunzi walipoamriwa wawaketishe wakawa watiifu. Ni mara ngapi umepewa maelekezo hujatii? Siku moja mtu mmoja akapewa maelekezo kwamba unywe kidonge hiki kimoja kwa siku, na yeye alikuwa ni bonge la mtu. Sasa akaona kwa kuwa ni bonge la mtu, akasema daktari ananitania kweli, ka kidonge haka kidonge kimoja kwa siku nzima. Anataka kumsaidia daktari ili walau apige viwili vitatu. Tuheshimu maelekezo, heshimu taaluma za watu. Kwa nini? Utii ni jambo la msingi. Wakisema kwa hali ulionayo pumzika kutumia simu, kwa hali ulionayo jitahidi kulala, kwa hali ulionayo usisafiri, kwa hali ulionayo fanya 1 2 3. Sawa, unasema nitamuomba Mungu, lakini utiifu ni jambo la msingi. Iko barabarani, yako maelekezo ya barabarani, wameandika spidi ya mahali hapa, oh, huko kuna mteremko mkali, barabara inatengenezwa, oh, spidi ni 30. Unasema zingine aliandikiwa nani? Nafungulia zote na kanyaga mafuta yote, kitakachotokea. Yesu aliwaambia wawaketishe watu na kawaketisha. Utiifu ni jambo la muhimu katika maisha. Lakini kwa nini hata walipokula na kusaza wakahifadhi? Mungu atujalie neema kuwa na akiba. Maana wako watu akiwa na kitu anakongoli kila kitu. Oh, anasema kesho itajisumbukia. Hakuna kesho kujisumbukia. Kujisumbukia kwa kesho ni pamoja na maandalizi ya leo. Maandalizi na kusaza na kuweka akiba ni jambo la msingi. Lakini yule ambaye anasema piga vyote kufa kwaja, oh, ushindwe mawazo hayo. Hufi leo wala kesho, utaendelea kuwapo. Weka akiba, weka akiba, weka akiba, weka akiba katika jina la Yesu Kristo. Yesu akawahurumia watu, na Yesu akaonyesha maneno yake tofauti na maneno ya wanafunzi ambao anasema hatuna kitu, lakini Yesu anawaonyesha vile Mungu wake ana nguvu. Na kwa nini aliwapa mkate? Anaonyesha kwamba yeye ndiye mkate wa uzima anapokielekea kifo cha msalaba. Na ndio maana katika ile Yohana, ukianzia ile Yohana 6 mstari wa 27 mpaka kule 70, anaeleza na watu waliposhobokea chakula, na alipotoka mahali pale ameenda eneo lingine, anasema Bwana mkubwa, umekuja lini hapa? Acha zenu, msikitendee kazi chakula, mimi ndimi chakula cha uzima. Maana watu wakianza kushobokea msosomolo, wakashobokea kupitiliza. Lakini Yesu hakutaka kuonesha kwamba wasiweke misingi katika vitu, bali waweke msingi katika yeye aliye Bwana wa vitu. Kwa anapowaza kwamba tumfuate ujamaa tutakula na kushiba tena, lakini anatamani ni nini cha kimungu ambacho anataka kutoka kwa Yesu. Wako watu wanaweza kapenda vitu vya mtu, mtu vitu vikisha, ule upendo aliyokuwa anampenda huyo mtu umeisha, maana vitu havipo. Lakini kupitia habari hii kwamba tumpende Mungu mwenye vitu na watu, umeweka kwenye vitu ama umeweka kwa watu ama umeweka kwa Mungu?
Lakini Yesu akawa tayari kupokea hali ya kubadilika ili atimize kilicho cha Mungu. Kwa Mungu anapotupa nafasi anazotupa, Mungu atupe muda wa kunyenyekea kwake. Alitenga faraga ya kumuomba Mungu. Mbarikiwa kwa watu ambao saa 6, saa 7, saa 8 mara pa kazi yake ni mara pa mapumziko. Wengine wakienda kula chakula yanaenda faragani na Mungu, anamuomba Mungu. Na hata kama si ofisini kwake, anaenda mahala ambapo anafanya ibada ili amuombe Mungu, maana amekurupuka asubuhi. Umetengaje muda wa kutafakari na Mungu wako? Na hata kama lisali zima halitoshelezi, popote ulipo, ni sokoni, unaendesha ni gari, hebu tenga muda wa kumuomba Mungu, maana bila maombi hatutoboi. Pesa ina nafasi yake, akili ina nafasi yake, maombi yana nafasi yake, na kila kitu kiko kwenye sehemu yake. Mtu atakayebeza maombi ambaye Yesu hakuyabeza hayuko salama. Maombi ndiyo nguvu yetu, na kupitia maombi ndio maana tumekusanyika namna hii. Na kama watu hawakuomba, nani ameenda mlangoni kwa mtu akagonga kwamba twende kanisani? Ni nani kama sio Mungu mwenyewe? Ni nani awezaye kufanya kwa ujasiri? Na leo kuna changizo. Nani kama sio maombi ya watu? Mtu atoe 50 ya kwake, atoe 100,000 ya kwake, atoe milioni ya kwake, atoe milioni 10 ya kwake, kama sio uhusiano wa yeye na Mungu. Hata vitu vya kwake vikisimama, hata kama nyumba ya kwake imesimama, lakini anatamani cha Mungu kifanyike, maana anamheshimu Mungu. Naomba tusimame.